Kuku Village tumekuandalia madarasa ya ufugaji kwa njia ya WhatsApp yatakayokuwa kila mwezi kuanzia tarehe 1 mpaka 15 ya mwezi husika. Kwa gharama kidogo tu utachangia kiasi cha shilingi 5000. Tuma mchango huo kwenda kwenye namba zifuatazo: 0744674406 au 0621063255 au 0784655413. Ukishatuma mchango wako, tutumie meseji kwenye namba ifuatayo 0621063255 ikijumuisha majina yako, taarifa za muamala na namba ya WhatsApp utakayotaka itumike darasani. Nyote mnakaribishwa.
Hello, habari. Leo ninaenda kukuelekeza ni namna gani unaweza ukaachana kabisa na matumizi ya incubator, halafu ukaenda kutumia kuku na kanga katika kutotolesha kuku wako. Na wakati mwingine wafugaji wamekuwa wakipata changamoto nyingi sana kutokana na kugombana pale ambapo watakapokuwa wamesogezwa karibu kama mfumo huu. Sasa leo ninaenda kukuonyesha njia na mbinu ambayo ni rahisi sana katika kufanya hawa kuku wasikusumbue kabisa. Maana yake kwamba unaenda kuandaa programu ambayo itawafanya hawa kuku waweze kuendana na kadri ya mahitaji yako wewe unayewafuga. Sio wao wa kucontrol, hapana. Wewe ndio unaenda kuwa control. Kwa mfano, nimeenda kutengeneza huu wavu ambao unauona kama unavyoonekana hapa. Wavu huu unaenda kufungia hawa kuku. Unaona pia na misumari hii hapa. Huku juu nimepigilia misumari ikaenda ikazuia kabisa, kwa maana kwamba huu wavu ukabana kabisa kwa juu. Hii ni sehemu ya kuku na kanga ya kutagia. Ukisogea karibu unawaona huku hapa kuna kuku, hapa kuna kanga, hapa kuna kuku, hapa kuna kanga, hapa kuna kuku, hapa kuna kuku na hapa kuna kanga na kwenda huko. Hawa wapo karibia 10. Kwa hiyo tukiwapatia mayai 15 mpaka 18, kwa sababu kwa nini ninakwambia 15 mpaka 18? Kuku wetu kutoka Kuku Village huwa sio kuku wale wadogo wadogo, hapana. Sisi tuna mbegu ambayo ni mbegu kubwa, ni wapana, kwa maana kwamba hata ukimwekea mayai 18 yanaweza akakaa bila shida yote na akayatotoa yote. Kuna siku nafikiri nitakuja nitakuonesha baadhi ya shuhuda kutoka kwa wafugaji ambao tumeweza kuwauzia vifaranga, wakakueleza ni namna gani mbegu zetu zinaweza kufanya. Nitakuandalia hicho kitu na nitakuja nitakuonesha. Kwa hiyo tukirudi katika hali halisi, kwa hiyo hawa kuku unaweza kuwawekea mayai 15 mpaka 18. Hebu imagine kwa kuku hawa wako kuku 10. Kwa hiyo ukiwawekea mayai 18, maana yake hapo tarajia vifaranga 150 plus. Sasa 150 plus, kuna haja ya kuwa na incubator? Kutakuwa na haja ya kuwa na incubator. Si hilo tu. Kwa mfano, hawa kuku ukiwahudumia vizuri, kwa maana kwamba ukawawekea program ya chakula pamoja na maji, unaweza ukawabadilishia mayai na kuwanyang'anya vifaranga kila baada ya kutotoa. Unaweza ukawasogeza hata mara 3. Unaona sasa? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni rahisi sana. Kwa hiyo ninachotaka kukuonesha ni kwamba huu wavu sasa nilioweka hapa, ninamaanisha hawa kuku mimi ndo nitakaoamua kwamba nikiwapatia chakula watoke wote waende wakale, kisha baada ya kula baadaye nitafungua, watarudi, wakirudi nitafunga tena. Umuhimu wa kufanya programu hii, inasaidia kuku kutokugombana. Hilo namba moja. Namba mbili, kama kuna wale kuku wazembe ambao huwa wana utaratibu wa kukimbia mayai, hii tunaita lockdown. Hapa wamefungiwa, hatoki. Kwa hiyo ataweza kulalia mayai vizuri. Kwa hiyo uwezekano mkubwa sana wa vifaranga kupatikana wakiwa wengi, kwa sababu wewe umewasaidia kuwa control kuku walaliaji, watamiaji, itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo kama una uwezo, hili ni sehemu ya kutagia, imejengwa kwa ajili, imejengwa kutumia mbao, na huu ni wavu. Hii ni chicken wire. Chicken wire hii kama unavyoiona nimeibana kwa kutumia misumari. Kwa hiyo huku juu nimebana kwa kutumia misumari, pia huku chini pia nimebana kwa kutumia misumari. Kwa hiyo hapa hakuna kuku atakayetoka. Na utaratibu mzuri unaweza kupanga, kwa maana kwamba kila siku asubuhi unawafungulia, ukifungua wanatoka wanakula, unawekea maji, wakisha kula na wakisha kunywa maji, wakirudi unabana. Kama kuna kuku anashangaa shangaa, kamata, weka humo ndani, funga, hataweza kutoka na ataweza kulalia, na utapata performance moja nzuri sana.
Kwa hiyo ninakuonesha hichi kitu kama improvement katika wale kuku, wale watu ambao wanatumia gharama kubwa sana kuhangaika na incubator. Tena ukija kuangalia kuna wakati mwingine incubator nyingine ni incubator mabovu. Kwa mfano kuna baadhi ya magrupu yangu ya Kuku Village unakuta watu wanalalamika kwamba vifaranga wanafia kwenye mayai, gharama zinakuwa kubwa, wanashindwa kucontrol humidity, wanashindwa kucontrol temperature, yani ni tabu tupu. Sasa huu ndio mwarobaini. Nafikiri unauona hapa, kuku hata kusumbua. Kwa mfano, nani anaweza kumfungia kanga humu ndani na akalalia? Mimi nimemfungia kanga humu ndani na amelalia. Na huyu kanga nitaamua aidha atotoe mayai ya kanga kama nikimwekea mayai ya kanga, au atotoe mayai ya kuku wa kienyeji kama nikimwekea mayai ya kuku wa kienyeji. Anaweza kulalia yale yoyote yale ambayo nitakayokuwa nimemwekea. Kwa hiyo pia hata kanga ni tool nzuri katika kukuwezesha wewe mfugaji kuweza kulalia. Kwa hiyo sisi katika shamba letu tunatumia kuku, tunatumia kanga katika kulalia mayai ili waweze kutotoa. Nafikiri nitakuonesha pia jinsi nitakavyoweka haya mayai, na haya mayai siku ya kitotolewa vifaranga pia nitakuonesha. Kwa hiyo subscribe kupitia channel yetu ya Kuku Village ili uweze kupata kipi kitakachoendelea baada ya kuwaweka hawa kuku pamoja na kutotoa. Nitakuonesha mpaka vifaranga watakaokuwa wametotolewa. Kwa hiyo hii ni njia nzuri sana ya kuweza kuwafunga hawa kuku ili waweze kutokutoka kabisa na kuweza kusababisha performance ikawa nzuri kabisa. Ninagongelea misumari kama hivi ili kuzuia kabisa asitoke. Kuna mtu mwingine akasema, jamani, hawa kuku unawatesa. Hawa kuku hatuwatesi, tunataka walalie humu ndani na waweze kutotoa. Hilo namba moja. Namba mbili, programu ya chakula, tutawapatia chakula kila siku asubuhi, lakini wakati mwingine tukiona yafaa tunaweza tukawa tunawarusha hata siku moja moja. Kuku anayelalia anaweza kukaa mpaka siku 3 huku akiwa amelalia. Akitoka ahakikishiwe tunapata chakula kizuri chenye virutubisho vyote pamoja na maji, anywe, akishiba anarudi kulalia. Kwa hiyo performance inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu kuku hawa wote wanakuwa wamelalia na wanakuwa hawana utaratibu wa kutoka toka hovyo. Mimi ndo nakuwa ninawa control hawa kuku waweze kutoka kwa wakati upi, na muda mzuri wa kutoka ni asubuhi tu. Wakitoka watakunywa maji, watakula chakula cha kutosha kabisa kadri awezavyo yeye. Nitawapa lisali moja au saa 1:30. Wakimaliza hapo ninawarudisha, ninafunga. Wale ambao watakaweza kuwahi kurudi watarudi, lakini kuna wale tu, kuna kuku wengine ambao ni wazembe. Unamkuta tu kuku hataki kurudi, anabaki anashangaa shangaa tu. Huyo kamata, mweke kwenye kiota chake, funga. Hiyo ni njia nzuri. Kwa hiyo Kuku Village tunakupatia kile kitu ambacho ni bora zaidi. Hii ni chakala tunaenda kuitumia kwa ajili ya kuwawekea kuku ili mayai yakae hapa juu, kwa maana kwamba kuku wetu wasipate changamoto ya kuvunjika kwa mayai, kwa sababu matandazo yatakuwepo katika kila kiota. Na mayai yetu ndiyo haya hapa. Nikuoneshe tu kwa wale ambao huwa wanatotolesha mayai kwa incubator, hata kwa kuku pia. Nikuibie siri moja ndogo sana. Unaona ili yai hili hapa, hili yai ukiliangalia kwa ndani zaidi unaona kama vile yaani wakati lipo linatengenezwa hapa hakukuwa na cover la kutosha, kwa maana kwamba ukiliangalia linaonekana kama vile hapa ni laini kuliko huku. Yaani chokaa hii calcium wakati ipo inaliumba ili yai hapa ilipunjwa kuliko huku. Kwa hiyo hapa Panaenda kuaffect mfumo mzima wa hili yai pamoja na shape yake. Kwa hiyo hata hili pia halitotolewi. No. Naweka pembeni. Unaona yai hili? Hili yai linaleta mashaka. Sasa hebu ngoja tuliweke kwa kuku, alafu tutaona kama litatotolewa. Kwa hiyo tuliwekee alama, tumeweka hapa X, sawa? Hebu tuweke 1 ili iwe 11 au ili iwe 9. Hii afu tunaizungushia duara hivi. Nitakuja siku nyingine nitakuonesha kwamba hili lilitoka au halikutoka. Mayai yote ambayo tunakuwa tuna wasiwasi nayo, hebu tuwekee mfumo huu, alafu tutapata kitu kizuri sana ambacho tutaweza kushare katika utafiti kwamba yai likiwa na design hii, je, linaweza kutotolesheka pia? Zoezi la kuweka alama kwenye mayai tumeshalimaliza. Sasa kinachofuata ni kuweka haya matandazo na kuyatoa yale mayai ambayo tulikuwa tumeweka yale mayai feki. Nafikiri kwa wale watu ambao huwa wanafuatilia vipindi vyetu wanajua tukiongea mayai feki tunamaanisha nini. Ni yale mayai ambayo huwa tunakuwa tumewekea kuku ili waendelee kulalia kabla sisi kuanzishia program ya kulalia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi tunaenda kutoa mayai yale yote feki, alafu tunaweka matandazo kwa sababu kuna baadhi ya viota havikuwa na matandazo mazuri, ili tuanze program vizuri kabisa. Tutafanya hivyo, alafu baada ya hapo tutaenda kuweka hayo mayai na zoezi zima la uhatamiaji liweze kuanza rasmi. Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo tunaenda kuanza kwanza kwa kutoa wavu huu ambao tulikuwa tumeugongelea. Tunautoa wavu alafu tunaubinua juu ili tuweze kupata nafasi na uhuru wa kufanya kazi yetu. Bila shaka kama mnavyoona, tumetoa wavu wetu na tumeupandisha juu. Wavu wenyewe ni huu hapa, nafikiri unauona. Na hawa jamaa wako wazi kabisa kama unavyowaona mpaka kule mwisho. Kwa hiyo tumetoa hii lockdown tuliyokuwa tumewekea. Sasa tunachoenda kukifanya ni lile zoezi ambalo tulikuwa tumelisema kwamba tunaongeza matandazo, tunatoa pia na yale mayai feki. Ukiyaona kuku anaweza kulalia kabisa vizuri kabisa na yakatotolewa. Yamekaa humo ndani. Kuku wetu ni mkubwa, anaingia na kaa humo, anatotoa mayai vizuri kabisa. Kwa hiyo tunachukua kuku, nafikiri unamuona anavyofanya. Unaona anavyohangaika na mayai, anayasogeza ili ayapange vizuri. Kwa hiyo tunagongelea kabisa na kuziba kabisa ili wasitoke. Tunagonga kabisa ili wasitoke. Nafikiri umeona. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huu hakuna haja ya incubator, wala hautahitaji incubator kamwe.